Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Mwendelezo wa stori ama habari ya jengo la Mwanza Hoteli kuripotiwa kuwaka moto usiku wa Agasti 31, ambapo jeshi la zimamoto mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima ikafanikiwa mara baada ya jitihada kubwa ambazo zilifanywa na jeshi la zimamoto. Lakini pia mkuu wa mkoa akatoa taarifa ama ripoti ya awali mara baada ya kufanikiwa kuuzima moto ule pamoja na kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto mkoa wa Mwanza. Sasa mwendelezo leo ni kwamba mkurugenzi mtendaji wa Mwanza Hoteli ambaye anafahamika kama Christopher Gachuma amezungumza na waandishi wa habari na kutolea ufafanuzi kwa sababu kuna taarifa kuwa Mwanza Hoteli imeungua moto. Sasa akataka kuliweka vizuri hilo kwa vyombo vya habari na kusema kuwa sehemu iliyoungua ni sehemu ya kasino ikiwa katika jengo la Mwanza Hoteli na sio upande wa hoteli. Kwa hiyo watu wa kasino ni wapangaji kwenye jengo la Mwanza Hoteli. Huyu hapa Gachuma mwenyewe akitolea ufafanuzi.
Watu wa bima waishafika, wa kawaida wale, nadhani watatuma wawakilishi wao waje ili waweze kufanya. Actually wao ndio watakaofanya tathmini nzima. Sasa baada ya tathmini yao na vyombo vingine vinavyohusu mambo ya moto na nini, ndio sasa tunaweza tukajua ni hasara kiasi gani lakini vyombo kwa vyombo hatujui. Hiyo kasino haikuwa inaendeshwa na sisi kama hoteli. Ilikuwa inaendeshwa na mmiliki wa kasino ambaye kwetu alikuwa mpangaji. Sasa na yeye vyombo vyake vyote vimeungua. Sasa sina habari kama yeye ana bima au hana, lakini nimeongea naye, anakaa Dar, nadhani anaingia leo na yeye ndio aje na yeye kutathmini aone madhara ya vyombo vyake ni kiasi gani.